Naitwa Khadija Mwanamboka, ni mbunifu wa mitindo ya mavazi, mjasiriamali na humanitarian. Nafanya kazi sana za kijamii hususan na watoto na wanawake. Vile vile mimi nilisoma primary school Olympio hapa Dar es Salaam, nikaenda Shaban Robert kusoma sekondari, elimu yangu ya sekondari ambapo nimaliza 95, nikasoma kompyuta, and then ilipofika 96 nikaingia rasmi kwenye tasnia ya ubunifu mitindo. Nikaanza kwa kuwabunia rafiki zangu. Fashion show yangu ya kwanza nimefanya Novemba 96 katika ukumbi wa Diamond Jubilee, na asilimia ya models wangu na watu wote waliohusika ni rafiki zangu kutoka shule. Yeah, nilikuwa ndo fresh nimemaliza form 4, nikaamua kuingia rasmi kwenye tasnia ya ubunifu mitindo. Basi from there unaendelea, nika 98 nikamdesignia Basila Mwanukuzi vazi lake la kuingia Miss Tanzania. Actually wardrobe nzima nilifanya nguo ya beachwear, nikafanya na nguo yake ya usiku evening wear. Aliposhinda pale kitu kilitokea kwa sababu aliposhinda walitangaza kwamba nguo imekuwa sponsor na Khadija Mwanamboka, kwa sababu kipindi hicho watu walikuwa mamisi hawavai nguo za kutoka Tanzania, yani labda kama evening wear inakuwa imenunuliwa kutoka nje. Kwa hiyo mimi nikawa nasema mimi sijamsponsor, mimi nimedesign mwenyewe, imeshonwa hapa hapa Tanzania. So sikumbuki exactly ilikuwaje nikakutana na Maria Mokoa, lakini nakumbuka nilikuwa namwambia kwamba mimi nataka watu wajue mimi nimedesign ile nguo, nitafanya nini? Akasema okay, what we can do is twende tukafanye radio, tukafanye interview kwenye media. So mimi sikujua kama unataka ufanye hivyo. So akanipeleka ofisi za Nipashe, Guardian pale Nipashe, nikakutana na mtu, nakumbuka my first interview kanifanyia kaka anaitwa Anjetile. Ilikuwa Nipashe na actually so ndo nikawa naelezea the process nilivyo design ile wardrobe. Ikatoka kwenye Nipashe. And then Masud Masud ni mtu ambaye namjua toka nikiwa mdogo, so nikaenda kumweleza nataka kufanya nini, akanielewesha kwamba kwanza actually mi nikawa najiita Khadija Collection nilivyoanza. Akasema kwenye designing lazima uwe unajulikana. So wewe tayari your family inajulikana as Mwanamboka. So from now on you're not, because mimi my name is Khadija Said Saad. So from now on you're not Khadija Said Saad, you're Khadija Mwanamboka, because people will know your family, so it's easier. So actually Masud Masud ndo aliniambia niwe natumia Khadija Mwanamboka. So from there nilikuwa nafanya interview ni Khadija Mwanamboka. Akanielekeza kuna sehemu inaitwa Basata lazima ukajiandikishe. So Masud Masud alinielekeza, nikaenda huko nino nikajiandikisha, and then akanifanyia interview yangu ya kwanza ya TV, ITV, Masud Masud. So Masud Masud is a family friend. Amesoma na marehemu mama yangu, so ni mtu ambaye anajua familia yangu na kila kitu, so aliniongoza sana. So nikaenda hivyo hivyo, nikaenda Clouds, nikakutana na Mr. Joseph Kusaga, nikamwomba tufanye kwa sababu alikuwa anapiga disco pale Kilimanjaro Hotel poolside. So nikamwambia mimi nafanya fashion show, naweza kuja kufanya fashion show wakati nyinyi mnapiga disco? Akasema sawa. So nikawa nafanya fashion show pale, ikiisha fashion show then muziki unaendelea. So nikawa naendelea kufanya hivyo, then nikaanza kufanya big fashion show sasa kwenye big hotels, because nikaanza kupata sponsorship. My first sponsorship nilipewa na mdada anaitwa Anita Msangi, alikuwa yuko Kibo Breweries kipindi hicho kupitia kinywaji cha Please Nice, nakumbuka. So my first fashion show ndo nimefanya kipindi hicho kwa inaitwa Royal Palm, sasa hivi Serena. Ndo nimefanya big fashion show sasa kwenye hotels. That's when I started kufanya kwenye hotels. Unajua unapata sponsorship, unafanya kwenye hotels nini. Lakini lengo hasa it was for me kwa sababu nilikuwa mdogo sana. Unajua I'm talking about I'm 19 years old. So yeah, 19, 20. So my focus was to show people that unaweza ukapendeza kwa kuvaa nguo ambazo zimebuniwa na kushonwa Tanzania. Unaona eh? Kwa hiyo nikawa naendelea hivyo. Then after 5 years being kwenye industry, nikawa napata mwaliko kwenda Marekani kuonyesha kwenye African Gallery, wanakuwa wananialika naenda naonyesha. So nikaanza sasa kusafiri kuonyesha kazi zangu huko. And then ilivyofika miaka 10 nikaona I need to give back, kutumia fashion kusaidia jamii, na najua inawezekana because fashion ni glamorous. Watu ambao wana deal na fashion pia wengine ambao wanapenda fashion ni wana uwezo, wanaweza wakasaidia. So nikaanzisha kitu kinaitwa Tanzania Mitindo House, ambayo ilikuwa tunashirikiana designers, tunafanya fashion show, tuna raise money, tunanunua vyakula nini, tunapelekea kwenye watoto yatima, either kwenye centers au kwenye hospitali ambapo watoto yatima wanachukua ARVs. Yeah, 'cause watoto ambao wazazi wao wamefariki na HIV na wao pia wanaishi na HIV. Kwa hiyo nikawa naendelea kufanya hiyo. That's when nikaingia pia kufanya charity work. Nafanya charity work. Then nikawa naendelea kuguswa gusa, nikaona you know what, nahitaji kuna watoto, kwa sababu tulikuwa tunawapa vitu vyakula hawana pa kukaa au wanapokaa mazingira sio mazuri. Kwa sababu pia nilikuwa nafanya kazi vizuri na ustawi wa jamii, wakawa wananieleza kwamba hawa watoto wanapoishi mazingira sio mazuri. Nikasema you know what, I can do a fundraising tufungue orphanage ambao hawa watoto ambao wana maisha mazuri, I mean mazingira mazuri, wanaishi kwenye tabu, waje kuishi hapa, tuwekee wafanyakazi nini. So 2008 nikafungua orphanage, tukawa pale tuna watoto 10 ambao walikuwa wote ni HIV infected. So nikaweka pale staff, nikaweka nurse. Kwa hiyo nikaendelea hivyo hivyo kutumia fashion, nikawa nafanya fashion show moja kama ni ilikuwa inaitwa Tanzania Red Ribbon Fashion Gala, ilikuwa inafanyika December tu. Kwa hiyo na raise money, tuna sustain the orphanage. Did that for 9 years, miaka 9 nifanya hivyo. Kwa bahati mbaya watoto 6 walifariki kwa sababu ya kama nilivyokuambia wanaishi na HIV, HIV virus. Kwa hiyo wakabakia 4. And then of course life changes. Mimi pia umri umekuwa, na baba yangu ananihitaji. Kwa hiyo watoto nikawarudisha kwa guardians wao, na pia watoto kwa washapita, wengine wa miaka 20 washasoma mpaka form 6. Kwa hiyo nikaita mkutano, nikawakabidhi back to familia zao, nikaambia mimi nitaendelea kusaidia, lakini nyie kaeni nao, mimi itabidi nifunge orphanage kwa sababu babangu alikuwa anaumwa sana. Babangu ni mtu mzima na ndugu zangu hawaishi hapa Tanzania, kwa hiyo wananihitaji, familia yangu inanihitaji. Kwa hiyo watu wanaweza kawa wanaona Khadija hafanyi fashion, Khadija, lakini maybe nafanya, lakini si shout kama zamani because pia ni majukumu yamekuwa mengi ya kifamilia. Kama ninavyokuambia ni peke yangu niko Tanzania, ndugu zangu ambao tumezaliwa tumbo moja hawaishi hapa. Kwa hiyo lakini naendelea sasa hivi focus yangu na focus kwenye nguo za watoto. Nimeona kwa sababu mimi I follow my passion and I feel like I don't get excited ku design nguo tena za wasichana au wa baba, na get excited ku design nguo za watoto. It excites me. So that's where I'm going now. And actually I've been doing for almost like 3 years nafanya hivyo, lakini pia bado kufanya big fashion show ya watoto ambayo ita create awareness and that raves kwamba okay, watoto pia wanaweza kufanya fashion show na nguo zao zikapendezea and stuff like that. Kwa hiyo inshallah na plan kufanya this year kitu kama hicho, as this year na celebrate miaka 25 ya kazi zangu zote, yani kama mbunifu, kama humanitarian, nafanya kazi na jamii. Pia nimekuwa balozi wa mashirika mbalimbali. Nimekuwa balozi wa Oxfam Tanzania kupitia campaign ya Grow. Grow wao wanasaidia wakulima wadogo wadogo wanawake Lushoto. Kwa hiyo nilifanya nao kazi, nikawa na promote kwenye social media, nilikwenda mpaka Lushoto kuvisit mashamba yao, kusikiliza changamoto zao. Nilikuwa nachukua mpaka viazi wanavyo lima na kuja na viuza hapa Dar es Salaam kwa kupitia models, kutumia fashion kama hivyo, models wanazunguka wanauza viazi vyao wa mama. So nimefanya kazi na Oxfam almost 6 years. Then nikachaguliwa kuwa balozi again another international organization inaitwa Sense International. Wao wanasaidia watoto ambao ni deaf blind, ambao hawasikii wala hawaoni, lakini wengine wanauone kidogo tu.
So nikafikiria hao wenye uoni kidogo tuwafanyie nini, tukawa tunawafanyisha art class. Tukaanza kufanya art class. Nimefanya kazi na Sense miaka 4. Kwa hiyo tunafanya awareness pia, nikaenda mpaka Uingereza kufanya awareness kwa diaspora ya Watanzania wanaoishi kule. Nilishirikiana vizuri sana na balozi ya Tanzania kule Uingereza. Kwa hiyo nimefanya na Sense and then nikachaguliwa kuwa balozi pia wa SHIVYAWATA, shirikisho la watu wenye ulemavu hapa Tanzania. Kuna link sana ya fashion na music kwa sababu mimi pia nikwambie, nilipokuwa naanza, mwanamuziki akija hapa ambaye nampenda, nitafight nimdesignie nguo. Yaani nakumbuka nitamsumbua marehemu Ruge. Like, Ruge nataka nimpe nguo labda, nilimvisha marehemu Brenda Fassie. Nampenda nikamdesignia nguo ya batiki. So Ruge ananipa chance, naenda namvisha. Koffi Olomide pia nilimdesignia shirt specially for him. Nikaenda nikamvisha kwenye stage kabisa Diamond Jubilee. So kuna link kwa sababu pia kwenye music videos wanahitaji mavazi. Na mavazi mostly kwenye videos pia yanakuwa sio mavazi ya kwetu kila siku. Some videos inategemea na theme, inahitaji special collection design for the video. Binafsi mimi kama Khadija Mwanamboka nafanya kazi sana na wanawake kwa sababu wabunifu wanawake ni wengi sana kuliko wabunifu wa kiume. So tumefanya kazi na kina Zamda George, wanaitwa kina Franco Designs, kuna Asia Idarous Hamsin, kuna Subira Wahure, kuna Farha Designs. Wako wengi sana ambao pia saa ingine tulikuwa, kwa mfano kuna mwaka 2009 nilialikwa mimi Ngurudoto nikafanye fashion show kwa ajili ya Commonwealth conference ilikuwa inafanyika pale. Lakini siku nikasema it's Commonwealth, hawa wanahitaji waone vichwa mbalimbali vya wabunifu. So nikawabeba hao designers wanawake, tukaenda mpaka Arusha, na kulikuwa kuna members of parliament from 51 countries, na mgeni rasmi alikuwa mheshimiwa, kipindi hicho ndo rais wa Tanzania, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. So hata mimi nimekuwa kwenye industry for so long, sikuwahi kufanya fashion show mbele ya rais wangu. It's the first time. So I gave them a chance also kuonyesha kazi zao kwa rais wetu, unaona? Kwa sababu sio rahisi kufanya fashion show alafu unamwalika labda rais awe mgeni rasmi, lakini ile yeye alikuwa mgeni rasmi. So the fashion show was like entertainment kwenye ile event. Kwa hiyo tukaweza kumuonyesha kwamba tuko tunafanya hivi. So ilikuwa faraja sana kwa wao pia. I can feel appreciation, wanashukuru kwamba nimeweza kuwapa hiyo platform. Vile vile kama nimesema, nimekuwa balozi wa Oxfam, nimefanya kazi na wakulima wanawake wa Lushoto, na wao wamama wana access hata ya namba yangu, wananipigia simu, mama vipi, siku hizi safari hii tumelima sana njegere, hakuna wanunuzi. So na one on one conversation na mkulima mwanamke aliyokuwa Lushoto. So nachoweza kufanya, okay, ni kama hivyo nimefanya kazi na SHIVYAWATA, ambaye sasa hivi amekuwa naibu waziri, Mheshimiwa Ummy. Nimefanya naye kazi mpaka nimemconvince afanye fashion show, kafanya Red Ribbon mwaka 2019, ame participate kama model, ka catwalk. Imagine, and ana mild disability, ameweza kutembea na gongo lake. She was very confident. Ali Remtula nilimwomba mdesignie nguo, akamdesignia, na nimefurahi hata kuna award wamemshirikisha, they used that picture ambaye amevaa ile nguo yuko kwenye stage. So najaribu kuambia watu nimefanya fashion show na mdada ambaye ni disabled, ana magongo mawili, unaona, na nimempitisha kwenye stage and she was confident, she loves it. She's like, sikutegemea katika maisha yangu mimi naweza kupita kwenye stage. Kulikuwa kuna fashion show inaitwa Jama Fest, inafanyika nchi mbalimbali Afrika. Ilipofanyika hapa, imefanyika uwanja wa Taifa. Mimi nikasema fashion show hii nitafanya na watu wenye ulemavu tu. So ni models wangu wa kiume walikuwa blind, completely blind, hawaoni completely. Models wangu wamevaa, tuliwa train, Tukawaeleza hapo unaposimama futi ngapi, cause wana mtu wao ambao wanatembea naye, asiende kulia, asiende kushoto, ana walk straight, completely blind, haoni, kavaa miwani. If you see the pictures, if you see the video, huwezi kujua huyu mtu haoni. Umenielewa? Na models wangu wa kike akawa huyo mdada ambaye anatembelea magongo. So I give them confidence kwamba you can do it regardless uko wapi, unaona. So I want to do that for watoto sasa hivi, unaona, niwape that confidence, kwa sababu unapoanza kufanya nao kazi mapema, ndio wanajenga mapenzi, wanajenga confidence, ndio watakuja kuwa better, unaona. Mimi I believe nimeweza kufanya mambo mengi is because nilianza mdogo, na unapokuwa mdogo you are full of energy, full of ideas, full of creativity. Hakuna mambo ya majukumu, hakuna mambo ya familia. So your creativity really runs a lot when you're younger, unaona, kwa sababu focus ni hiyo tu, hakuna kitu kingine, hakuna mtu mgonjwa, hakuna sijui mambo ya majukumu kwenye nyumba. Kwa hiyo nahisi nina mchango wangu na sio tu kwa fashion designers, na mchango wangu kwa wanawake wengine ambao they look up to me. I talk to them kwenye DM yangu. Ndio maana nikaona nianzishe kitu ambayo, you know what, wewe unasema unapenda fashion, unasema unapenda mimi nilichokifanya, mimi nimetumia njia hii, njoo utumie njia hii. So that's why nikacome with Ujuzi Fashion Hub, where tutakuwa na one on one conversation. Wongo anaweza kuja kusoma kitabu, lakini atanieleza nataka kuanzisha biashara hii, nifanye nini? So nitamsaidia. So that's the whole meaning of kuwa na Ujuzi Fashion Hub na kuweza kunini. Lakini nafanya kazi na wanawake na nitaendelea kufanya kazi na wanawake, and I believe tunapokuwa tunaongea kwenye social media, kwa mfano nafanya hizi Insta live zangu, nimegundua wanawake unajua ukipost picha people wanakuwa hawaelewi vision yako, kwa sababu it's just a picture. Maybe anaweza akaona umependeza, lakini hajui what's in your mind. Lakini unapokuwa unaongea kwenye Insta live, mtu anapata ile upeo wako, and then na yeye anajifunza kitu. Kwa hiyo ni mwanzo nilikuwa nahisi mimi nitaweza, and then it's not even my field, lakini nimegundua inawasaidia sana sana, because after the Insta live people, nikupe mfano, kila Jumatano naamua na post kitu naita Wednesday Wisdom, na post kitu na siku nyingine Wednesday nikiwa busy napata mtu ananiambia bado hujaposti Wednesday Wisdom leo. Ina maana mtu anafuatilia. So manake naamini you don't need kuchange maisha ya watu 1000. It's not easy. Ukiweza that's baraka, sawa. Lakini ukichange hata maisha ya mtu mmoja, ukimfungua akili yake akafanya jambo likamsaidia katika maisha yake, you have made a difference. Tatizo kubwa lahisi with social media, watu wengi wanahisi hata nikirekodi nikipost nani ataona? Wataona. Just do it. Yani kuna ile lack of confidence, mtu anaona mimi mwenyewe na followers sijui mia ngapi. It's mia. It's a lot. It's a lot. Unaona? Even 10 is a lot. So kuna ile insecurity sana when it comes to social media. Unaona? Mtu anaweza akauliza umewezaje kufanya hivi vitu? Kwa sababu hata hizo events they cost money and I don't have the money, but I approach people. I think one quality that ninayo na namshukuru Mwenyezi Mungu is nina guts za kusema nafanya hivi, unaona, na I want to do that, na it will take a lot for mimi kuishia katikati. It will take a lot. Yani mimi sio mtu rahisi wa kunikatisha tamaa au wa kukata tamaa. Yani nachokifanya kama A doesn't work, I will go to B. If B doesn't work, yani ndo niko hivyo. Yani nitabadilisha tu angles, lakini nitataka kufanya because I hate kujionea huruma mimi mwenyewe. Leave alone watu wanionea huruma. Sipendi kuonea huruma. Sipendi kujionea huruma. So I have guts that kwamba I can approach someone. I can tell you this. Naweza kwenda kuongea na mtu kitu ambacho kina cost a lot of money. Sina hizo hela, naenda kumuomba huyo mtu kwa mfano, tufanye hivi, tufanye hivi. And then nitavokuwa naongea naye as if mimi naweza kuafford kufanya hicho kitu. That's the mentality I bring. Yani I'm like, yani unavyoongea naye ni kwamba if you cannot help, someone else will help. Oh, I can still do it without you. That confidence I think ndio inanisaidia mimi. Lakini that power that I have, okay, you have the money, I have this idea. Sawa.
But if you, kama wewe hutoweza kusupport, I can still do it. And I've always done it. I've always done. Yani hata watu ambao wameshindwa kusupport, wanaona kitu da Khadija, because that's me. Yani I'll just find a way to do it. Mimi the way kwa experience yangu, hakuna changamoto ya mwanamke au mwanamume kwenye fashion industry. I believe kwanza it favors more women than men kwenye fashion industry. Changamoto inakuja tu, we still need investors to invest in the industry in terms of viwanda, unaona, vya nguo, because watu kama sisi sasa hivi sio watu wa kushona nguo zetu kwa fundi, unaona. We need people ambao watainvest hela zao, tunashona nguo, tunazipeleka nchi mbalimbali, tunauza, unajua tunauza brand sasa, ndio sio hatuuzi nguo, unaona. And I think Watanzania wenye pesa bado hawajakuwa willing kuwekeza huko kama wanavyowekeza labda kwenye music au kwenye mpira, unaona. Lakini pia watu wa fashion, they are very passionate people. Unakuta hawakati tamaa. Tunaendelea, miaka inaenda. We don't have investors, but we still do it in our own way. Kwa hiyo tutaendelea kufanya hivyo kwa sababu it's what we know and what we love. Unaelewa? Hatuwezi tukaenda kufanya kitu. Mimi siwezi kuwa mwanamuziki sasa hivi kwa sababu kule ndo kuna kiki, kule ndo kuna sponsors, si ndio? This is what I know, this is what I stick to, what I know. Lakini tuko pazuri in terms of negotiations, kwa mfano na BASATA, au sasa hivi tunaweza kwenda tukaomba meeting BASATA, ukaongea nao wakakusikiliza in terms kwamba jinsi zamani watu sehemu kama hizo wataziogopa, lakini ni sehemu ambayo sisi tunatakiwa tuwe iwe nyumbani kwetu pale, kwa sababu ni sehemu ambayo sisi tunaweza tukafanya kazi pamoja, unaona? So tuko vizuri huko, tuko vizuri na wizara yetu ya habari na michezo, kwa sababu kumekuwa kuna mikutano na wanatushirikisha. Mimi binafsi nimeshirikishwa, nimekwenda, nimetoa mawazo yangu na nikasema mimi nitaanza and then nitawakaribisha. Kwa hiyo actually the library ni kitu ambacho nitawashirikisha sana wizara, because naamini ni element muhimu ya kukuza fashion industry, kwa sababu mpe mtu knowledge zaidi kuliko fedha. Unaweza ukampa fedha, hana ujuzi nazo, hana knowledge, atafanya nini? Unaelewa? Kwa hiyo naamini nitawashirikisha na najua watanipokea na uhakika huo. Now people are proud kuvaa nguo ambayo imetengenezwa Tanzania. Mtu ambaye alikuwa nje, kama anakwenda kwenye shughuli akivaa nguo imetoka Tanzania, yeye ndo manake anakuwa manake ndo anakuwa showstopper of the event, kwamba nguo yake unaona hii kaitoa Tanzania, unaona? So zamani when I was starting, kuvaa nguo ya kushona was ushamba and huna uwezo because you can't buy from outside, kwa umeamua kusource tu locally. So sasa hivi everyone anavaa nguo ya kushona and they look beautiful. Ma kitchen party unaenda, the bride looks beautiful, wanao attend the wedding guest beautiful, umezitengeneza hapa hapa, unaona. So imebadilika sana. So ndio maana nasema tuko vizuri. We just need to work hard and use it. Tulipofikia tutumie, kwa sababu mimi nawapaga mfano our young designers. Naambia, do you know, mimi zamani nikitaka kumuonesha mtu design yangu nafanya nini? Nabeba picha yangu, napanda basi, naenda kumuonesha. Wewe una advantage gani sasa hivi? You just take that photo and post and 1000 people wanatizama. So wako, I mean, tuko vizuri kwenye ulimwengu sahihi wa kidigitali. So we just need to use it constructively.